Yani wewe kidogo, yani alikuwa anapenda kukaa na watu wenye vituko vituko, yani umchekeshe kwa sababu ni mtu wa kutabasamu muda wote, ni mtu ambaye anakunenea mema, yani anakupa moyo, anakufariji, yani usivunjike moyo kwa sababu hizi kazi za sanaa zina wenyewe. Sisi tunapachikwa pachikwa tu kwa sababu tuna midomo ya kuongea. Kwa hiyo mwenyewe anakuambia mwanangu, unaweza, usivunjike moyo, unaweza. Kwani wengine waliwezaje usiwe? Yani mtu ambaye hapendi kuona mtu anashindwa jambo.
Pengine labda ni kipi ambacho utabaki kukikumbuka kwa marehemu Tessa?
Vitu vingi, upendo wake, roho yake nzuri, kujitoa kwa watu kwa sababu ukiwa na shida usiku anakupigia simu, kwa na matatizo anakuja, mwepesi wa kukimbilia, ni roho nzuri. Tumuombee. Yani sasa hivi hakuna chakula cha marehemu. Sasa hivi ni zaidi ya dua. Yani ni dua na sadaka tumtolee kwa wingi basi. Mengine ya dunia kila mtu ataongea la kwake, lakini kikubwa tumuombee dua sana sana na sadaka.
Juma, umekuwa karibu sana na wasanii. Unadhani wasanii ambao tumebaki kwenye tasnia ni maisha gani ya marehemu atakuwa tuyaishi ili tuweze kukimbiliwa hata siku za mwisho wetu?
Tuishi kwa upendo. Upendo, nikisema upendo, upendo utoke moyoni, sio upendo wa kwenye sura. Unamuona mtu unamchekea, kumbe moyoni umpendi. Yani tuishi kwa kushikana, tuishi kwa upendo, tuishi kwa kujuliana hali, kwa sababu vifo vyenyewe ndio kama hivi mnaona ghafla. Leo unacheka naye, baadaye hujui muda gani mwenzio anakuja kupata taarifa, he, si nilikuwa naye muda mfupi kutoka sasa hivi. Kwa hiyo tuishi kwa upendo na kuneneana mazuri, sio muda wote tuneneane mabaya.
Kwenye mtazamo wako Juma, wasanii tunaowaona wana upendo ambao huo unauzungumzia?
Siwezi kuingia kwenye moyo wa mtu, lakini ni staki tu hapo kwenye upendo wa dhati, kwa sababu kila mtu ana moyo wake na Mungu ndo anajua wewe unanipenda kwa dhati ama unanipenda tu kwa sababu ya kitu fulani ama unanipenda tu kwa sababu hivi unaniona.
Ni kitu gani ambacho wewe Juma kitakufanya uendelee kumkumbuka marehemu enzi za uhai wake alikifanya ambacho kwako kimebaki kama alama?
Kazi zake nzuri.
Na
Alikuwa ni msanii ambaye sio msanii tu, lakini ni msanii mzuri ambaye sini yoyote ukimweka basi anaitendea haki. Kazi zake, mimi ni shabiki yake mkubwa by the way. Kwa hiyo kazi zake ndo zitabaki, zitadumu moyoni mwangu.
kwako ulikuwa unamuona ni mwanamke wa namna gani kwenye jamii?
Superwoman ni mwanamke ambaye ateteleki, anapenda kile ambacho anakifanya. Ni mwanamke, narudia tena, anajitoa kwenye jamii. Ni akikupenda basi amekupenda kweli. Ni mtu ambaye sijai kusikia, na kazi yangu ya umbea yote sijai kusikia habari mbaya kutoka kwake. Ni mama ambaye ana upendo hata kama si mtoto wake wa kumzaa. Yaani ni pigo tuseme. Kwangu mimi ni pigo kubwa sana.
Sawa sawa. Juma, wewe ni mkongwe kwenye hii industry, lakini kwa ukongwe wa Tessa naweza nikasema Tessa kakuzidi kwa namna fulani.
Mno, mno.
Ni kipi ambacho unajifunza ama pia unatamani hawa new generation ambao wanakuja ni kizazi chako wajifunze kupitia marehemu Tessa ama Grace?
Hawa kizazi kipya cha sanaa Bongo Movie ambao sasa hivi wanachipukia kwenye kazi, wasiwe wajuaji, wasianze kuvimba mapema kwa sababu washaonekana mara moja au mara mbili kwenye TV, washapata majina, basi wanawadharau wale ambao wamewakuta kwenye sanaa, wawaheshimu, discipline, wanyenyekee ili wafike mbali kama alivyokuwa marehemu. Marehemu angekuwa anaota mabaya tangia ameanza kwenye tasnia hii, ina maana asingefika hapa leo, tusingemlilia leo, msingejaa waandishi wa habari hivi, na imani hata nyinyi hamwamini hiki ambacho tunakiona hivi sasa hivi, umeelewa? Hii ni kutokana na ukubwa ambao kautengeneza, jina lake ambao katengeneza, heshima ambayo kaitengeneza kwenye nchi na thamani ambayo yeye mwenyewe alijiwekea kwa watu mpaka umauti unamfika. Kwa hiyo tupendane kweli.
Kipi ambacho hatukijui sisi waandishi wa habari, lakini wewe kwa sababu uko kwenye tasnia hiyo pia unafahamu, natamani Watanzania pia waweze kufahamu kama ambavyo sisi tunatamani tufahamu.
Yaani ni Tessa hakuwa na vitu vingi sana. Ni mama ambaye alikuwa na upendo, msikivu, anapenda kushauriwa, anapenda kushauri, anapenda vitu vizuri. Umeelewa? Unapomkosea anakuambia mwanangu, hapa umeteleza. Usisahau mimi ni mama yako. Kwa hiyo ni upendo wake. Mimi kwangu nabaki upendo, nitalia na upendo wake mpaka naingia kaburini.
Pole sana.
Sawa sawa. Mimi nataka nikuulize swali hili, pengine labda kwenye mtazamo wako, Huu mwezi ama hii miezi iliyopita mpaka sasa hivi tumepoteza manguli wengi sana, akiwepo dada yetu Dida.
Asante sana.
Juzi tumempoteza mfanyakazi mmoja wa Star Times kama sikosei, lakini pia tumepoteza baba zetu ama baba yetu Pembe, mwigizaji pia, na sasa hivi tumempoteza Tessa. Nini tunapaswa tujifunze kutokana na vifo vingi vimetokea hapa kati, lakini vyote vilivyotokea ni vya kushtukiza. Pengine nini tujifunze kama waigizaji, lakini pia jamii kwa ujumla?
Binadamu tunakumbushwa hawa wote ambao wametangulia mbele ya haki ni mabalozi wetu. Tunakumbushwa kwamba Mungu yupo, Mungu ni mkali, Mungu akiamua anafanya kwa wakati wowote. Binadamu tunajisahau, yani tunaishi kama hatufi, tunaishi kama duniani tumekuja tu tuishi daima milele. Yani hii ni ukumbusho, tufanye ibada, tumrudie Mungu, Mungu yupo. Hakuna kaburi la watu wawili, kila mtu anaondoka kwa wakati wake. Kama ulivyokuja basi utaondoka hivyo hivyo. Kwa hiyo tumrudie, huu ni wakati wa kumrudia. Haya yote matukio tangia mwaka unaanza, huu mwezi wa 10 ndio umeshamiri, ni kumbukumbu ambayo tunakumbushwa kwamba Mungu yupo. Jamani, tumrudie Mungu, tufanye sana ibada, tutoe sana sadaka, tusaidie ambao wenye uhitaji kwa wakati. Hivyo tusizihikiane, kama sijakosea, tusizaikiane.
Tusizihakiane.
Yani tupendane, tupendane kutoka moyoni, sio soni.
Zihakiane.
Pole sana.
Asante sana, shukran sana.
Pole sana kwa msiba.
Juma Lokole.
Tessa hakuwa na vitu vingi sana. Ni mama ambaye alikuwa na upendo, msikivu, anapenda kushauriwa, anapenda kushauri, anapenda vitu vizuri. Umeelewa? Unapomkosea anakuambia mwanangu, hapa umeteleza. Usisahau mimi ni mama yako. Kwa hiyo ni upendo wake. Mimi kwangu nabaki upendo, nitalia na upendo wake mpaka naingia kaburini.
Pole sana.
Sasa mimi nataka nikuulize swali hili, pengine labda kwenye mtazamo wako, huu mwezi ama hii miezi iliyopita mpaka sasa hivi tumepoteza manguli wengi sana, akiwepo dada yetu Dida.
Asante sana.
Juzi tumempoteza mfanyakazi mmoja wa Star Times kama sikosei, lakini pia tumepoteza baba zetu ama baba yetu Pembe, mwigizaji pia, na sasa hivi tumempoteza Tessa. Nini tunapaswa tujifunze kutokana na vifo vingi vimetokea hapa kati, lakini vyote vilivyotokea ni vya kushtukiza. Pengine nini tujifunze kama waigizaji, lakini pia jamii kwa ujumla?
Binadamu tunakumbushwa hawa wote ambao wametangulia mbele ya haki ni mabalozi wetu. Tunakumbushwa kwamba Mungu yupo, Mungu ni mkali, Mungu akiamua anafanya kwa wakati wowote. Binadamu tunajisahau, yani tunaishi kama hatufi, tunaishi kama duniani tumekuja tu tuishi daima milele. Yani hii ni ukumbusho, tufanye ibada, tumrudie Mungu, Mungu yupo. Hakuna kaburi la watu wawili, kila mtu anaondoka kwa wakati wake. Kama ulivyokuja basi utaondoka hivyo hivyo. Kwa hiyo tumrudie, huu ni wakati wa kumrudia. Haya yote matukio tangia mwaka unaanza, huu mwezi wa 10 ndio umeshamiri, ni kumbukumbu ambayo tunakumbushwa kwamba Mungu yupo. Jamani, tumrudie Mungu, tufanye sana ibada, tutoe sana sadaka, tusaidie ambao wenye uhitaji kwa wakati. Hivyo tusizihikiane, kama sijakosea, tusizaikiane.
Tusizihakiane.
Yani tupendane, tupendane kutoka moyoni, sio.
Zihakiane.